Yo, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. So kill time like nobody's business. Shout out to everybody ambaye chill at home right now. I'm tuning in ndani ya 5 Select na enjoy the best show in town, best show in town. Kama nilivyosema mwanzo, ni 11 mpaka 12 jioni. That's when we sign out. We say bye bye. Lakini for now, you're stuck with us for 1 hour. So enjoy, take your time kuanzia time tunaanza mpaka tunamaliza. Easy as that. Tuma comments zako pia nyingi kupitia Instagram at East Africa Television, bila kusahau pia Facebook, same handle at East Africa Television. Unasubiri nini?
Oh yeah.
Time for you to engage and make friends at the same time. Tuko na wageni studio pia time hapa. Ni time ya kuweza kuwafahamu na kujua ni kina nani ambao wamefika kwa siku leo. Lakini before that, nakukumbusha tu kwamba kampeni yetu ya Namthamini bado inaendelea.
Ya, kampeni yetu bado inaendelea bana. Lengo letu ni lile lile, haliwezi kubadilika, kumsaidia mtoto wa kike anapokuwa katika siku zake za hedhi asikose masomo. So, cha kufanya tu unaweza kuwasilisha page zako katika ofisi za East Africa Radio, East Africa Television ambazo ziko Mikocheni Industrial Area. Fikisha taulo zako za kike na sisi tutaweza kuzipokea na kumfikishia, lakini pia unaweza kutuma mchango wa fedha kupitia namba za simu 0787 63 33 13. Jina litakuja East Africa Television. Ikija tofauti na hapo, rudia kwa usahihi usije ukatuma pesa kwa makosa. Lakini unaweza pia kulipa kwa namba 5999900. Jina pia ni East Africa Television. So make sure inakuja hivyo. Ikija tofauti na hivyo, utakuwa umekosea. You have to repeat again ili mradi usije ukatuma pesa kwa makosa. Na mthamini nasimama naye kwa udhamini mkubwa wa The Rotary Club of Dar es Salaam, CRDB pamoja na Amref Tanzania. Yeah.
True that, man.
That's it.
Hatari sana. Tuanze na introductions. Okay, tuanzie pale. Introduce yourself, watu wajue nani yuko studio time hii.
Oh, mimi kwa majina naitwa Hekela Frederick, ni mwanafunzi wa chuo mwaka wa pili, somea famasia. Yeah, that's it.
Chuo gani? St. Joseph.
St. Joseph. Yeah.
I had that feeling nilivyosikia famasia. Alright, hapa.
Okay, my name is Brenda Onesfori. Ni mwanafunzi wa St. Joseph.
Wewe una uko una Oh.
Pharmacia. Yeah.
My brother.
Yeah. My name is Eshiwakwe Mushi, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4 chuo cha St. Joseph.
Udaktari wa nini?
Udaktari wa binadamu.
Wa binadamu.
Yes.
Kuna uhusiano gani hivi kati ya daktari na miwani?
Hawaonaji.
Eh? Haona.
Wanasoma sana to the point they lose their vision. So they need to focus.
Is it true?
Sometime, yeah, kwa sababu there are a lot of stuff to study.
Wewe unaongelea miwani. Kuna kitu inaitwaga mwandiko wa daktari.
Yeah.
Anajua kusoma pharmacist tu. Wewe unaweza kukuandikia daktari dawa hivi ukaiangalia kwa
Yeah. Mimi najiulizaga
hii dawa gani?
wanafanyaga makusudi au mnakuwa trend kuandika hivyo?
There's no perfect training, ni basi tu mtu anakuwa anaadapt alafu mwisho wa siku anakuwa anaandika hivyo.
Nature yani.
Yeah, nature. Kama mimi O level, A level nilikuwa na mwandiko tu mzuri unasomeka.
Sasa hivi unacharaza.
Lakini sasa hivi nimeanza kucharaza. Yeah.
Ah.
Cause
Sasa mwandiko wa polisi. Ngoja nianze kufuatilia miandiko ya mapolisi. Ile nijue huyu anakuja kuwa polisi.
Wewe, okay, tuseme tuweke vitu vingine pembeni. Other factors remain constant. Mwandiko wako una define kazi gani?
Mwandiko wangu mimi daktari.
Eh. Daktari.
Mimi nacharaza, naweza nikacharaza hapa kaka ukahangaika.
Rough sana eh?
Sema sijawahi kuwa na dreams za kuwa doctor. Nikaga na dreams tofauti sana. But at the end of the day nikasomea computer science. So ile science nafikiri ndo mcharazo ulipoingilia hapo.
Science imerelate huko huko. Lakini huko nyuma ulikuwa na mwandiko mzuri. Immediate baada ya computer science
Sijawahi kuwa na mwandiko mzuri. Nisidanganye tu. I've never kwenye swala somo la nini writing, nilifeli sana.
la kuandika. Eh. Umefeli sana.
Anyway, karibuni sana. Ushawahi kutamani kubadilisha course katika masomo yako katikati hapo? Ushawahi kutamani kubadilisha course?
Actually, mimi sijawahi kutamani kubadilisha kozi kwa sababu kozi niliyochagua sijachaguliwa na wazazi.
Oh.
Yeah, nilichagua mwenyewe.
Mwenyewe tu.
Yes, nilichagua mwenyewe and sijashauriwa na mtu yoyote hapo katikati. Na hata hivyo nikitaka kama kufanyaje, nikitaka kubadilisha, nitahusisha wazazi wangu.
Sasa mbona mwanzoni wakati unachagua kuwahusisha? Sasa yamekushinda unataka
Yani
Eh.
kuwahusisha.
unajua kuna ile mtu anataka kubadilisha hapo katikati, anaogopa kuwaambia wazazi. Unakuta labda pengine wazazi ndio wamemchagulia. Wazazi wakikuchagulia inakuwa ngumu sana kuwa face tena kuwaambia kwamba nabadilisha.
Kubadilisha. Of course, mzazi hapo Alishakwambia uwe rubani, wameshatoa hela za wewe kuwa pilot huko.
Yeah. Mzazi amekuchagulia uwe
Unakuja kuambia atakuwa
Inakuwaga ni nini? Yaani mpaka mtu anasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anakuja kubadilisha.
anabadilisha kozi, yanakuwa magumu.
Masomo yanakuwa magumu sana tofauti na vile ambavyo ame expect.
I'm expect, yeah.
sio kwamba pia inawezekana currency zinavyobadilika, kuna baadhi ya kazi zinakuwa hazina tena nguvu ya kutengeneza pesa nyingi, mtu anaona the future mbele.
Hapana, unakuta by the time mfano kama udaktari. Udaktari una hela ndefu, lakini duration ya kusoma pale
Sio unaweza pia ukatoka ukakuta madaktari ni wengi, ajira hamna. Au madaktari katika kipindi wewe unasoma udaktari, madaktari wanagoma, mishahara midogo, unaona ngoja ni change course, kama hao wanagoma sasa hivi mbele itakuwaje?
Unaweza ukachange kianga, eh?
Anyway, ushawahi kufikiria kutaka kubadilisha course au mpaka unakuwa daktari WhatsApp ni wewe mwenyewe ikoje?
Yeah, naweza nikaongelea historia fupi. Nilivyokuwa form 4, actually nilikuwa natamani kuwa pilot. Lakini nikafika kwenye ile likizo transition ya kuelekea form 5, nikaambiwa hapana, it's expensive kusomea upilot na nini.
Of course.
So at the end of the day, yeah, nikarudi kwenye passion ya kutokea udogoni, udaktari. Kaendelea, thanks God, form 6 nikaingia udaktari. Lakini ilisogea mpaka mwaka wa pili, nilikutana na watu kwenye discussions tu za hapa na pale. Ikaja kwamba udaktari you take long time kusoma, nasoma muda mrefu na nini, alafu maslahi wanavyokuambia kwamba hela ni ya kawaida, wanavyokuambia unafanya kazi usiku mpaka asubuhi, unakesha, unahangaika na watu, unafanya nini, then mwisho wa siku maslahi ni ya kawaida. Akaniambia kwa nini you could try labda engineering, kwamba engineering then labda baadaye
Huyo anayekushauri huo muda wote huyo ni nani?
ni kama watu wakubwa, brothers, kama brothers ambao
Maana kila anachokuambia naona ni kigumu. Ehe, tuendelee.
no. Then mwisho wa siku, yeah, labda engineering kae, then mje muorganize labda a group of engineers kwamba utatengeneza hela nyingi. Na sio kwamba nilifika nikawaambia wazazi ama vipi, lakini nashukuru Mungu mwisho wa siku ile idea ikafade mpaka leo niko mwaka wa 4 na naendelea karibia kumaliza.
Unapambana. Wow, ukiwa kwa mwaka wa 4 umepambana sana kwa sababu hauwezi kubadilisha hapo katikati.
Yeah. Yeah.
Umebakiza mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja, yes.
Mmoja. Na hiyo inategemea, anaweza akaamua ukaendelea, si ndio?
Yeah,
Au utaingia kwanza kwenye practical kwanza ukaanza kufanyia watu ma operation.
yeah, unaweza ukaingia kwenye practical. Yeah, unatakiwa, hapana.
Hauogopi damu?
Mwaka unakuwaga mrefu huo sana.
Upi huo?
Mwaka wa mwisho kumaliza masomo yako unakuwaga mrefu sana.
Ushawahi kusomea daktari?
No, mwaka wa mwisho kumaliza masomo yako. Yaani kwa kila mtu.
Yaani kwa kila mtu.
Yaani kama unasoma
Mwaka wote ni ule ule.
hata la 7.
miaka miwili, ule mwaka wa mwisho.
Mwaka wote ni ule ule.
No, ule mwaka,
Mimi ndio maana nimesema leo, kuna mtu anakuambia muda unakimbia. Sio kama muda unakimbia, ni wewe umechelewa.
that's true.
Umenielewa?
Okay.
So time frame ya mwaka ni ile ile. Sema tu mentality you believe kwamba kwa vile ni wa mwisho there is a lot.
Lakini yeah, sure.
But the mentality hiyo.
Yeah, mwaka ni ule ule, lakini unakuaga, si niseme unakuaga hausogei, I don't know how to put it.
Kichwani kwako.
Kwenye akili zetu inakuaga hausogei kwa sababu unaona inatakiwa nimalize mwezi wa 11.
Sio usogee, yani wewe unataka uwahi kuisha kwa sababu unajua unakaribia kumaliza.
Ndio sasa tunasema mwaka mzito hautembei. Umenielewa? Mwaka ni ule ule, lakini tunaona ni mzito kwa sababu tunatamani tumalize fast. Alafu mbona haufiki mwezi wa 11 au mwezi wa 7?
Mimi nilikuwa sitamani kumaliza chuo. Anyway, hapa sio kutaka kubadilisha course in between hapo katikati.
Yeah, inatokea. Lakini ni mawazo ya muda mfupi, sio mawazo ya muda mrefu kwa sababu ni kitu nakipenda, nasomea kitu nakipenda, hata experience ya huko field na vitu kama hivyo na enjoy ninachofanya. Lakini unakuta kuna kipindi umefeli mitihani au mitihani imekupiga mpaka unasema okay, kwa nini nipo hapa? Lakini ukifikiria kwamba kila kitu kina ugumu wake, like unaweza ukasema uhame ukakutana na vitu vingine like vigumu. So
Una boyfriend?
Yeah.
Naye. Una boyfriend na naye anasomea hivyo hivyo?
Hapana.
Ah, hiyo ni kitu kingine.
Yeah.
Wewe hauna.
na sina.
Una girlfriend?
Hapana.
Unajua why nimeuliza hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanakuambia ukidate na daktari mzee, ukalala usiku umemchita akakudunga sindano ukapitiliza huko huko.
2 mara 3.
Au unaweza ukawa una date na pharmacist, umeenda hospitali umepewa dawa zako, akwambia mbona hapo mbona ugonjwa umeutoa wapi huu?
Mimi nishai kudate huyo au pharma nini?
Pharmacist.
Eh.
Ulikuwa unatafuta dawa. Mlikutana wapi? Namna gani?
Nishai kudate huyo.
Pharmacist.
Pharmacist. Kwangu nilikuwa naona kuna advantage nyingi kuliko disadvantage.
Kwa sababu gani? Alikuwa anakupa dawa za bure?
Sometimes no, sometimes ilikuwa nikiugua kitu, I don't have to go hospital moja kwa moja. Anaweza akaniambia bwana, hii inaweza ikawa ni hichi na hichi na hichi. So hata kama ukienda hospitali unakuwa sawa, unaenda kupima, lakini unajua huenda ikawa ni sio, unajiandaa kisaikolojia, kama ni pesa, kama ni nini za dawa. You know. Kuna vitu fulani nilikuwa navipata hivi kutoka kwake. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa hivi una date na?
Sasa hivi tumeweka kwenye mabano kwanza.
Sababu umesema ulikuwa na date pharmacist. Kwa ina maana mmeshaachana.
Ah, yeah, ile kwa nyuma sana.
All right, we are back. So this time around inakuwa ni tofauti kidogo. Sijui mnanielewa? We consider watu ambao wanasoma medicine, watu wanaosoma daktari ni very smart people. Hata kwenye society ukikutana na mtu ambaye ni pharmacist, unajua tena kwenye hizi kampuni kubwa kubwa anachanganya madawa unamuogopa yani.
Naye lazima respect inakuwa kubwa sana.
Kwa pia mishahara yao inakuwa ni mikubwa sana.
Yeah, hata ile kwenye kukusanya zile hela za mwisho wa mwezi, zile za mtaa nini, sijui hela za taka na nini, wanatoaga kwa njia tofauti sana.
Of course. So we have a game ambayo tunataka tuicheze hapa sasa hivi. Hapa kuna hizi ndimu hizi. Sijui mmeziona hapa. Very simple, Shani, wala usijali. Usiogope, chukua tishu yako hii bro. Yaani nitakuuliza swali. Ukikosea unakamua ndimu yako. Au unaonaje? Sio kwenye macho, mdomoni. Sio doctor, sio kanili. Au sio? Haya. Deira ni mji mkuu wa nchi gani?
Deira au Delhi? India.
Umetisha sana. Umepona hiki kipengele cha ndimu.
Daktari.
Ah.
Ah. Sema wewe.
Ushawahi kwenda nini?
Hapana.
Nimekuuliza swali sababu madokta wengi wakali wanatokeaga India.
Wanatokea India, of course.
Of course, of course.
Yes.
You are next, my dear.
Cheka vizuri.
Wala hata usiogope sana.
Naomba tishu mapema.
Shortcut, nikupe. Ushajiandaa kabisa, unajua mambo yanaenda kuwa si mambo.
Ehe.
Ehe.
Mei.
Ah, da.
Nakupa nafasi unazingua.
Umesahau Septemba tu hapo yani. Kwa inabidi tu na wewe uchukue ndimu yako.
Ingawa umejitahidi, so chagua piece ambayo unaona is okay with you.
Hata ukachukua ile kubwa kubwa ile.
Kubwa kubwa.
Kubwa kubwa we.
Ona na
Okay, hiyo ilikuwa ni round 1.
Ngoja ngoja alambe.
Ngoja.
Ah, bado hajagonga.
Ni wana si eh.
Ishike tu vizuri yani, kamulia then utajifuta kama in
Unataka chumvi?
Hapana.
case uki drip drip.
Hatujaona. Ah.
Wow.
Sawa, sawa.
Tamu eh?
Haya, tunaenda round 2. Hii ni simple sana. Nakutajia neno ambalo liko kwenye wimbo. Wewe unatakiwa tu niambie labda ni nyimbo gani na msanii aliyeimba ni nani na nani. Very simple yani. Kuna ngoma mpya imetoka inaitwa, I mean, sorry, inaitwa, ina neno linasema Manzese.
Nishafeli.
Madaktari kwenye swala la manyimbo nyimbo haya manini huaga ni nyimbo ya Aika na Nahreel.
Madaktari.
Tumekutana Manzese nini nini Manzese, sema sio mbaya, una ndimu yako hapa at least.
Yes. Daktari leo unapata mavitamini mengi sana kwenye mwili.
Yaani hapo ungekuwa umekosa na ile ya kwanza ungekuwa unagonga ya pili sasa hivi.
Wow.
Uwi! Fresh eh? At least hiyo round umepata. Zamu yako. Hii nyimbo ina neno limeandikwa Mona Lisa. Naomba nitajie msanii aliyeimba mule ndani. Hata ukiimba kidogo sio mbaya. Ndio huo huo. Imba sasa kwa sauti sikia.
Kama hivyo.
Majo Mona Lisa, Majo Mona Lisa, Majo Mona Lisa.
Yo Mona Lisa, macho Mona. Sasa msanii Mona Lisa. Msanii sasa.
Msanii. This girl. Is it Ira?
Hapana. Na.
Okay, chance.
Ngoja, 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 tumrahisishie. Unataka labda jina haijui. Ni mwanaume ni mwanamke?
Ah, hiyo sio, inabidi nitaje msanii jina lake.
Hiyo sio. Naamini amtaji msanii.
Haya. Mimi nilikuwa najaribu kuirahisisha.
Hamna kurahisishia.
Basi labda
Chukua tu. Tutakuja kukuambia baadaye Jay Wills ndo msanii au sio msanii.
ndimu ya pili hiyo.
Gonga vitu vyake hapo. Mnazimbaga hizi nyimbo mkiwaga huko. Kwani
Ah, tafuti majina aloimba eh.
So, zamu yako. Kwenye hiyo nyimbo kuna neno linasema I love you. Fikiria yoyote tu, any song ambayo inasema I love you, tajie msanii na nyimbo gani?
Like I love you Kiingereza hivyo hivyo.
Of course, haiwezi au tuiseme ya Kiswahili.
Sawa. Jay Melody.
Niimbe tusikie inasemaje I love you hapo?
Lazima niimbe.
Sasa tutajuaje kama kataja I love you?
Of course, ili tupate idea.
Eh?
Okay, kila tuwezi kujua. Msogezee.
Eh, shika na kusogeza.
Asante sana. Maisha yameshakuwa magumu sana sasa hivi.
Okay, nataja jina la nyimbo. Ni Nakupenda Jay Melody.
I love you. We need I love you.
Si tunataka I love you, hatutaki nakupenda.
Yaani ndio kuna neno I love you in that song. Au unataka nyimbo?
Tunataka I love you. Yaani ile neno lisikike hivyo I love you. Sisikike nakupenda au ndakukunda.
Yeah.
Msaidie, mpe ndimu afu mwambie ni nyimbo gani. Mpe ndimu.
Mpe ndimu.
Mpe ndimu yake.
Hata ile ya Rayvanny, I love you.
Hiyo hata ile.
I love.
Love you.
Jamani.
Unajua ile?
Na mnatumiana dedication kabisa.
Anyway, sawa. Huko anachukua ndimu yake, ni time ya kudondoka na mchongo ambao uko mezani right now president.
Yeah, President I'm here bwana, jisikia unaweza kuboost confidence yako.
Twenzetu baba.
Cha msingi jiamini kwanza. Yaani amini kwamba unaweza. Isiweza confidence ya kuongea mbele za watu, confidence ya kumfuata mtu na kumuongelesha au confidence ya kufanya vitu vikubwa. Cha kwanza lazima ianze ndani, jiamini kwamba I can do this. Hata kama unajua kuna vitu baadhi una miss kwa hicho kitu, lakini amini kwamba unaweza kukifanya. Ile tu itakupa msukumo wa kwenda kukifanya. Lakini kama ni confidence ya kusimama mbele za watu, jenga mazoea ya kuongea mbele za watu, hata kama ni wawili watatu, hiyo itakujengea msingi mzuri wa kuongea na watu wengi zaidi siku baada ya siku. Lakini kama ni mazoea pia ni confidence ya kuongea mbele za watu, jifunze pia kuongea na kioo pia. Yaani unapangilia vipi maneno? Unajua confidence inaanza kudondoka pale ambapo unaongea alafu umechanganya maneno. So ukiwa na mazoea ya Unajiongelesha kwenye kioo, unapanga speech yako vizuri, inakupa confidence. Lakini the last but not the least, make sure you look good. Unajua unavyo look good pia inakupa confidence ya kumapproach mtu, lakini pia inakupa confidence ya kuongea na kufanya vitu vikubwa zaidi.
Boost your confidence.